Bana, karibu sana kwetu hapa PNC, karibu sana The Classic. I hope shughuli hii, nafikiri kipindi kile ilikuja ilikuwa ni studio nyingine ile, si ndio?
Ni kweli.
Hii hapa studio nyingine, si ndio?
Hapa nimekuja sehemu mpya kabisa kwa upande wangu.
Karibu sana bana, karibu sana.
Nashukuru sana nimefika.
Bana, habari za muda mrefu rafiki yangu,
Da, kikubwa ni uzima, tunashukuru Mungu tunakutana tukiwa tuko wazima, tuna afya njema, basi safi ndio kitu kizuri.
au sio eh? Safi sana. Labda tuanzie hapa kwa watu ambao wafahamu jinsi ambavyo kwa sababu leo tunapiga classic story, itabidi tuanzie hapa kwenye engo ambayo watu wengi itabidi wafahamu safari yako ya kuanzia muziki, kuanzia PNC, jina lako ambalo lilianza kutengenezea nafasi nzuri kwenye muziki.
Naam.
Tuanzie hapo.
Na mimi nimeanzia Mwanza sana. Nimeanza Mwanza sanaa yangu. Basi nilikuwa na ndoto za kufika Dar ili kupata studio mbalimbali, niweze kupata wigo mkubwa wa kupata kurekodi nani studio tofauti tofauti. Basi nilipokuja Dar ndio nimerekodi sana. So, mbona sio wimbo wa kwanza labda kusema mimi nimefanya tu katoboa. Hapana. Nimeshafanya ngoma kibao, lakini bahati nzuri ilikuja kuangukia kwenye Mbona, na ndipo safari hapo ikaanzia rasmi kabisa ya umaarufu kujulikana kama PNC. Lakini kabla hapo nilikuwa na ngoma nishawahi kuzitoatoa. Ngoma moja kidogo ilinionyesha kwa watu kidogo kwa mbali, ilikuwa inaitwa Mama. Walijua watu wa kanda ya Ziwa, ilikuwa ikipewa sana ya time kituo kimoja kule Mwanza, wakawa wameisikia sikia, lakini bado haikuwa vile nilivyokuwa nikitamani kufika sehemu fulani. Nilipokuja Dar ndio nikakomaa, nikarekodi pia ngoma kadhaa, lakini hazikufanya vizuri, ikiwepo Mama Remix. Baada ya hapo ndio nikaja kuachia Mbona, ndio ikawa kuja kuwa wimbo ambao ukanitangaza zaidi.
Oh, kwa maana yake ni kwamba Mama ndo ngoma ambayo tulianza nayo ilikuwa mitaa ya Mwanza, lakini ulipofika hapa town ukaamua kufanya remix, si ndio?
Mama nilikuja kufanya remix, Nimefanya remix lakini pia haikufanya vizuri, haikwenda vizuri hapo, sasa hata video sikuifanya. Baada ya hapo nikafanya wimbo mwingine na mwingine tena, ila kwaja watatu nikiwa Dar, ndio Mbona, ndio wimbo ambao ulikuja kusimama sasa kutambulisha zaidi.
Na kutoka Mwanza mpaka mitaa ya Dar es Salaam tunafahamu jinsi ambavyo zamani ilikuwa ni changamoto kidogo, kama ambavyo ulikuwa mtu hana sehemu ya kufikia na nini. Wewe ilikuwaje?
Mimi pia ilikuwa hivyo hivyo, sikuwaza chochote. Kwanza nimeondoka kule akili zangu zilikuwa nyeusi nyeusi tu.
Kwa nini?
Mimi nawaza tu bora nifike kwenye hilo jiji, nikafike nitajua huko huko nitaenda wapi. Oh, hata kuja kwangu ilikuwa kimagumashi magumashi. Sisi tulikuwa tuna ile utoto mwingi kipindi kile, akili za vijana nini, watoto, utoto mwingi, tukajikutaga tumedandia treni tukafika Dar, watu eleweki tunakoelekea, kila mtu tulisambatikia nini station, kila mtu na lake. Kwa hiyo hapo sasa kila mtu anajua bahati itakapomwangukia, wewe utaelekea wapi hujui. Wenye ndugu zao wataenda kwa ndugu zao. Mimi nimefika pale nilizubazuba, bahati nzuri kama zari vile katokea tu mama mmoja, sio mama, ni mdada tu basi, ana mtu wa dini dini kidogo, inaonekana kwa mstaarabu sana. Akawa amependezwa tu na maelezo yangu, nikamuelezea jinsi ilivyo. Basi akasema basi, akanikaribisha nyumbani kwake. Alikuwa pia kuna vijana anakaa nao pale, ndugu zake. Nikawa nimejumuika na mimi nikaishi kama familia. Baada ya hapo nikaendelea na harakati zangu za kutafuta saa wenyeji. Nimekuja wenyeji sijui wako wapi, lakini najua tu kuna wenyeji sehemu hapo huko Kudaa. Kwa sababu pia wakati natoka kule, katika hao tuliotoka nao mmoja alishawahi kutangulia, katika lile kundi tuliotoka nao mmoja wetu alikuwa ameshawahi kutangulia, akajikuta kashaingia kwenye kundi moja la mziki hapa la Tip Top. Huyo ndio ambaye nilikuwa mimi nikiimba naye kimwanza mwanza kule. Kwa hiyo nilivyokuja huku mimi gia yangu ni ile kwamba nilivyoingia gia kuingilia kwa ule mdada ni kwamba kuna ndugu yangu namtafuta, na ndugu yangu ni nani? Ndio huyo mshikaji wangu. Basi baadaye kweli nilimpata, nikawa nimeondoka kwa ule sister, nikawa ninaishi na familia ya Tip Top, na safari yangu ikawa imeanzia pale.
Anaitwa nani jamaa?
Anaitwa Raja Computer kwa jina ambao alikuwa anatumia kipindi kile tunafanya sanaa mwanzo.
Alikuwa anaitwa Raja Computer, lakini ni Rajabu Saidi jina lake.
Kwa hiyo ndo alikuvuta pale mitaa Tip Top, na
Yeye ndo alikuwa ananiambia wewe njoo, wewe njoo. Sasa mimi hiyo kunipanipa hiyo moto kwamba wewe njoo huko umekaa huko utafanya muziki wenyewe studio zenye chache na nini mambo kibao. Kipindi kile kweli studio ilikuwa chache Mwanza, lakini sasa hivi studio tunashukuru ma studio yamekuwa kibao Mwanza kule.
baada ya kufika Tip Top pale kwa kina Abdu Bonge marehemu Babu Tale, niambie jinsi ambavyo walikupokea na wakukaribisha kwenye familia.
Kwanza kabisa mimi wakati nimeenda pale nilifika wa kwanza kukutana naye ni Abdu Bonge akiwa na huyo mshikaji wangu. Baada ya hapo mimi nikawa nataka kuondoka, akaniambia usiondoke, wewe kaa hapa hapa na mshikaji wako. Yaani kama zali tu ilitokea yani. Akaniambia wewe kwa nini usikae hapa hapa, kwa sababu hapa kuna vijana wenzako wanafanya kama wewe shughuli zako, na mimi nimeshasikia interview yako moja ulifanya huko huko Mwanza. Kumbe alikuwaga anasikiliza pia. Kiufupi kule tulipatapata kajina fulani hivi, maana hata kitoka matamasha ya da huku kwenda kule tulikuwa tunaalikwa sana kipindi kile cha nyuma. Kwa hiyo kumbe naye pia hata zile interview kule kimwanza Mwanza tulikuwa tumekamata kamata. Kwa hiyo ikawa ni rahisi watu kutusikia sikia, hata kutufahamu wasitufahamu, ila kutusikia walitusikia sikia. Kwa hiyo nishasikia bwana kuna wimbo ulitoa unaitwa Mama, akawa nilikuwa naupenda sana, akawa anasema hivyo. Kwa hiyo akaniambia mimi naona cha maana hata huko unakokaa huko unakaa nani, nikamuelezea kila kitu kilivyokuwa, akasema haina haja ya kukaa huko, wewe nenda kamwage vizuri, mwambie umepata ndugu zako, njoo ukae hapa na mwenzako mshirikiane hapa, hapa kuna wasanii wenzenu, kaka zenu. Ah, usiona hao akina MB Dogg? Nikamwambia ndio. Watakuwa na hapa maelekezo hapa, watawafundisha vizuri mambo ya kufanya. Nikashukuru sana, nikaona nini mbona limetokea zali, nikawa naishi pale kuanzia hapo.
So unajua pale kuna MB Dogg kama ambavyo umezungumza kipindi kile, kuna Pingu alikuwepo pale na wasanii wengine. Wewe ili haikupa labda changamoto kwa sababu tayari kuna watu ambao ni wakali, wanajua sana kuimba na tayari wameshaanza kusikika?
Changamoto nilizipata kwa sababu kwanza mimi nilikaa pale ni kama niko nyumbani tu, sikuwa kwenye mipango yote ya kazi pale. Kwa hiyo nilikuwa nikiona matukio mengi ya washikaji pale, wasanii wakija, na mimi ndio ndoto zangu hizo ni kufanya nifike sehemu na utamani kufika, niweze kufika, afu naona washafika, afu mambo yao ni mazuri. Zingine ukiangalia yani jinsi wanavyoishi vile, unakuta ni watu wameshakuwa maarufu, yani wana kampani kubwa na nini, unakuwa unatamani sasa, kwa nini na mimi sifikie hatua hii? Sasa ingine unaweza ukakasirika kwa kuona kama watu hawakujali, lakini kumbe ndio ilikuwa tu Mungu bado wakati huo hajapanga itokee. Nikawa navumilia navumilia. Kuna kipindi mpaka nilikuwa ninakata tamaa, naamua kujitenga mwenyewe. Akija tu wasanii wale ambao wakubwa wakubwa, mimi nilikuwa sikai nao mpaka mwenyewe marehemu Bonge akawa ananiambia, mbona unapenda kujitenga? Usione kama watu hawakupendi na nini. Kumbe tu roho yangu tu inajisikia yani huzuni na aibu ile kwamba mimi kwa nini nisifanye hivi. Hiyo ilikuwepo. Kwa hiyo nikawa nimepata chimbo langu mimi, yani mara nyingi sana wakija wenyewe kulikuwa kuna sehemu ya kufanya mazoezi kwa pamoja, lakini mimi nikawa sipendi kujumuika nao. Mimi nikawa natoka, nikawa napanda pale, kuna gorofa moja kubwa sana lilikuwa pale Mwembe Chai, mpaka leo lipo. Ilikuwa enzi hizo halijajengwa vizuri, sasa naona liko vizuri. Kuna siku nilipita liko vizuri kabisa. Ndio nikawa nafanya mazoezi pale mimi kwa juu, nakaa peke yangu, najipigia zangu tizi na wimbo wa Mbona ndio nimeandikia pale kule kule juu ya gorofa lile.
Oh.
Kwa hiyo ndio ikaanzia hivyo mambo yangu.
Oh.
Lakini wakati nimerekodi ngoma ile pia nilivyomaliza nilikuwa natamani kuficha ficha, ila bahati nzuri Abdu Bonge alisikia. Alivyosikia, kumbe ushaenda kuchukua wimbo ulioenda kurekodi. Alivyosikia akasema, sasa mbona unaficha, utapataje comment za wenzako? Usio mtu wa nyuma nyuma bana, wasikilizishe. Akaweka pale redio na akaanza kusikiliza, lakini walivyonipa comment nzuri, kuanzia hapo sasa nikawa najisogeza kuwa nao karibu, nikaona kumbe ni kweli, kumbe wanaweza wakawa pamoja na mimi.
Narudi. Bwana, tuko na PNC hapa leo kwenye exclusive interview na mastori mengi ambayo unasikiliza hivi sasa. Ndivyo ambavyo tumeanza hivi sasa au vipi? Na tunaomba tuvute pumzi kidogo, alafu tukirudi tunaanza na Mbona na ngoma ambayo tutafungua nayo kurasa kwa leo. PNC tunaendelea pale ambapo tumeishia, si ndio? Na of course ulisema kwamba Kwamba shule ya hapa hapa au vipi eh? Kwamba baada ya kufika pale kwa kina Abdu Bonge marehemu au vipi eh? Changamoto ikawa kubwa kwa sababu tayari kuna washikaji walikuwepo pale, na ukasema kwamba safari yako ya ngoma ya kwanza ya Mbona ukaanza kuandikia ukiwa pale pale, licha ya kwamba tayari ulikuwa umeshafanikiwa kufanya kazi japokuwa hazikutoka, si ndio eh?
Ndio, zilitoka ila hazikusikika.
Safi. Hazikufanya vizuri. Sawa. Bana, DJ Black anachapisha hapa Mbona, alafu tarudi hapa kwa ajili ya kuzungumzia jinsi ambavyo ilitengenezwa, lakini pia bwana Mr Blue kupewa collab mundani, kwa sababu kipindi kile collab alikuwa ni changamoto, kwa sababu pia Mr Blue alikuwa yuko juu sana kipindi kile, si ndio eh?
Naam.
Black hebu tupe kidogo ile dude, alafu tutarudi sisi kwenye mastori mengine. Utayarishaji wa video ni kwa kina Solomon Lamba na Osama. Ilikuwa ni episodes moja kati ya wakali ambao kiukweli wanaheshima sana, na tuwape maua yao akina Solomon Lamba na mshikaji wake bwana Osama, kwa sababu walikuwa wanapiga video na video nyingi za wasanii jamaa walikuwa wanachapisha. Hii pia ni moja kati ya video ambayo ilihusika na ikahakikisha kwamba ikawa ni moja kati ya ngoma kali, kwa sababu tayari ilikuwa imeshapikwa na video, audio ilikuwa unyama sana. Sasa tunaanza story kamili kabisa, kwa sababu jamaa anasema kwamba wakati ametoka pale mitaa ya Mwanza akafika Dar es Salaam, Dar es Salaam akakutana na Bi Mkubwa, Bi Mkubwa mara baada ya hapo akasogea kwa kina Abdu Bonge, na safari ya uandishi wa ngoma ya Mbona ndipo ambapo ilipoanzia mara baada ya kwenda studio. Studio ilikuwa ni studio gani? Kwa sababu tuko naye hapa mhusika, nazungumzia bwana PNC, si ndio eh?
Naam.
Tuanzie hapa mwanangu.
Studio ilikuwa ni pale kwa MJ Record. Ilikuwa ni maeneo ya ilikuwa ni Masaki ile. Kuna sehemu ukishuka kakilima hivi, ukishuka kiteremko unapanda kilima hivi mbele mbele kule Masaki ilikuwa. Tulienda pale nikafanya biti, alikuwa producer ni Bismani, akanitengenezea biti. Baada ya kunitengenezea biti nikawa nimerudi tu nyumbani tu. Nimerudi nikawa nalisikiliza mwenyewe. Baada ya hapo nikamshirikisha Tale, nikamshirikisha Bonge, wakawa wamepata wazo, kwa nini usifanye na mtu sasa hiyo ngoma yako ili iwe vizuri, yani mpate kitu kizuri. Nikawauliza nani? Mtu yoyote tu wewe unaweza kufanya na nani unampenda kufanya naye. Mimi nikamtaja, wa kwanza kabisa kumtaja ni Blue. Wakasema ongea naye sasa. Nikawaza tena niongee naye mimi, kwa nini msiongee naye nyinyi mnisaidie kwa hilo? Basi wakasema tu unatakiwa ongee naye mwenyewe akusikie kwa kauli yako ili muweze kufanya kitu kwa roho safi kabisa kuliko kufanya na kitu na mtu kwa kufanya kitu kwa kupitia mtu. Ukiongea naye inakuwa ni kitu kizuri zaidi, itakuwa ina uzito. Nikawaza sana kipindi hicho ninaposikia zile stories za Blue, Blue, Blazameni, si nini. Blue namuogopa mwenyewe hata kuongea naye, lakini kuna wengine walinikatisha tamaa, hawezi kukufanyia huyo, labda utafute mtu mwingine. Lakini mimi nikasema ngoja nijaribu kumtafuta. Nilivyomtafuta nilipata maajabu sana, kwa sababu ilikuwa nilivyomgusia tu nikamuelezea mimi ni nani, nimetokea wapi. Bahati nzuri naye kumbe alishawahi kunisikia nikiwa kwenye kipindi nafanya interview. Akasema yule wa Mwanza, anishawahi kukusikia unaongea kwenye interview hivi na hivi na hivi. Basi poa, sio mbaya. Hiyo ngoma ushafanya beat? Nikamwambia eh. Basi njoo nayo home. Nimeenda kasikiliza, akawa anajaribu kufanya kama freestyle tu. Akajaribu kuchana kabisa ile zile nani style zake za kwenye Blue Blue, akajaribu na hii hapo aliyofanya kwenye ngoma yenyewe. Akaniuliza ipi unaona inafaa? Mimi nikaona yoyote, zote zilikuwa ziko poa, ila yeye akawa amechagua style hiyo. Tukaingia zetu studio tukaifanya.
Sawa, unasema kwamba ulivyoingia pale mitaa ya kina Abdu Bonge Tip Top Connection, wewe haukuwa official pale, lakini ulikuwa ni familia tu, si ndio eh?
Mimi nilikuwa ni kama nyumbani, familia tu,
Kama nyumbani tu, si ndio? Maana yake haukuwa official kama msanii wa pale official.
Ni kweli. Sasa
Wao walikupa vipi nafasi ya kuingia studio, lakini pia kutokea kwao, na nani ambaye alikupatia fedha ya kurekodi hiyo ngoma?
hapo sasa ndo tunaanza kurudi nyuma zaidi. Mimi hapo nilikuwa baada ya kuwa nimekaa pale karibu na Bonge, na kwa ile mambo yangu ya kujitenga tenga na nini, Kuna siku nikakumbukaga kuna mtu nilisha kukutana naye Mwanza kwenye zile show za mialiko ya wasanii wa Mwanza, sisi ndio tulikuwa tukialikwa kule. Nikamwambia mimi kuna mtu nilishakutana naye anaitwa, akawa ananiambia tu, yeye alikuwa ananifariji kwamba haina shida, utafanya tu kazi hapa hapa kwenye kundi, lakini mimi najua tu hapa ananichelewesha hawa. Mimi kuna mtu niliongea naye alinipaga ahadi, ukija da itakuwa mambo simple sana, mimi nitakupeleka sehemu kwa Muhindi pale, utaenda kuongea naye, tutazungumza naye kama vipi unani ufanye naye mkataba wa albamu moja.
Mamu unazungumzia.
Mam sasa Nikawa namkumbuka yule mtu.
Okay.
Mimi niko pale lakini nakumbuka kuna mtu nimeongea naye. Kwa hiyo nikajaribu kumwambia tu mimi mtu fulani naweza nikampata ukanisaidia nikampata kiurahisi. Akasema hilo limeisha, mtu huyo tuko naye karibu sana. Kweli akawa wamemtafuta Bonge mwenyewe akamtafuta akamwambia kuna kijana hivi na hivi anaitwa PNC. Ah, yule dogo kaja da. Basi ndio tukakutanishwa na Mulibi.
Ah, Mulibi alikutanisha, si ndio eh?
Nani Bonge ndo akatukutanisha na Mulibi, ambaye Mulibi ndio alinipaga ahadi sasa nikifika da nimtafute yeye.
Ako Mulibi wewe ulikutana naye Mwanza. Akaambia bana ukishafika town nivutie waya.
Nitafute.
Au vipi? Lakini yeye baada ya kufika Dar sasa akakuconnect na kina Mamu.
Ndio akaniconnect na Mamu pale, nikapata hiyo nani mkataba wa kufanya album moja pale. Tukawa tumepewa kwanza nani fungu la kufanya ngoma kama mbili hivi ambazo pia hazikufanya vizuri.
Okay. Sasa
Baada ya hapo sasa ndio tukawa tumefanya nani wimbo wa Mbona ule pale. Pia hivyo hivyo japo ilikuwa haikufanya vizuri, lakini mama mwenyewe alikuwa ana imani tu na mimi, anasema najua tu kuna kitu hajakipatia tu, huyu yuko vizuri, tutapata kitu tu cha kuweza kusimamisha hiyo album.
Na yeye Mamu alikusikia wapi?
Mamu nilienda pale, tulienda na wimbo wa mama ule niliofanya Mwanza sasa, ule ambao nilikuwa nimeufanya Mwanza nikiwa Mwanza, ambao ndio ulikuwa unanipa zile show wakija huku hao kina Muli wakija kule na matamasha yao, mimi wananialika pia. Msanii wa Mwanza lazima wakija show ikija kule lazima wasanii wa Mwanza wachaguliwe. Kwa hiyo katika kule Mwanza alikuwa akifanya vizuri sasa kwa wakati ule nilikuja kuonekana mimi pia nikiwemo baada ya Jetman. Kuna mtu alikuwa anajiita Jetman.
Of course namjua.
Na mimi nikawepo sasa pale katika sasa mimi ndio nikaonekana msanii mdogo kule na nini, nikawa nimepata pata zile zali za kuingia kwenye matamasha. Kwa hiyo huo wimbo wangu huo huo ndio tuliokwenda nao kwa Muhindi. Hatukwenda na maneno tu. Muli akampa, akamwambia sikiliza bwana, huyu dogo bwana, tuone anafaa, tunaweza kufanya kazi. Muhindi akasikiliza, hivyo sikiliza mwenyewe akapenda, mbona kazi tunafanya kabisa. Akawa tu ana imani kabisa hapo hapo, imani yake ikawa imemkaa vizuri. Tukaanza mipango sasa ya kufanya kazi. Kwanza akawa amesema tufanye kwanza ngoma mbili, alafu tuone inakuwaje. Muli utazisimamia hizo kazi basi ziende. Sawa sawa. Tukafanya ngoma moja tulifanyia kwa producer Double B. Kipindi kile kuna producer kwa anaitwa Double B.
Yeah, namjua.
Tukawa tumeenda kufanya, kuna wimbo unaitwa Nieleze. Tukawa tumefanya na wimbo mwingine Mama Remix. Remix ya huo wimbo wa Mama sasa pale kwa MJ. Hiyo Mama alifanya MJ mwenyewe kila kitu, lakini zikawa zimetoka. Remix ilikuwa ni mwendelezo tu wa ile Mama yenyewe, japo yani nilipata kiki zile nzito za MJ, lakini ilikuwa ni mule mule tu, hakukuwa labda kuna tofauti mkubwa sana. Kwa hiyo watu wakaona tu ule wimbo ndio ukawa upo, watu wanazidi kuufahamu. Kuna wimbo unaimba hivi, unaimba hivi, unahuzunisha sana huo wimbo, basi ikawa ndio hivyo. Hazikuenda vizuri sana kivile.
Baada ya kuachia wimbo wa Mama, nataka nifahamu jinsi ambavyo wewe na kina Tip Top, kwa sababu nakumbuka kwenye video ya Mbona au vipi eh?
Ndio.
Ni kama kuna nguo ulivaa ambayo inaonyesha ni za Tip Top, lakini pia wewe haukuwa Tip Top.
Za nembo ya Tip Top. Ndio.
Makubaliano yalikuwaje?
Pale kwa sababu mimi ilikuwa ni kama nyumbani, sio ni kama, ilikuwa ni nyumbani kwa sababu mimi nilikuwa naishi nao wale. Na mimi nimekaa pale nafikiri mpaka hata nimekuwa mkubwa, nimeishi vizuri pale muda mrefu mpaka mimi pale sikufukuzwa.
Niliondoka mwenyewe, maana na mimi nataka nijitegemee mwenyewe, niishi mimi kama mimi sasa nishakuwa. Kwa hiyo ile kuishi pale nyumbani, kuna shughuli za nyumbani huwezi kuzikataa. Enzi hizo hizo t-shirt za Tip Top ilikuwa ni dili ya Madii.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi nikawa nimechukua nikashutia basi katika moja ya nguo zangu nilizokuwa nazo. Alafu kipindi hicho nilikuwa na kila kitu kinafanywa na mtu, lakini mimi nilikuwa najiongeza na mimi bwana, nikawa nimependa ile t-shirt, nikamwambia Madii, bwana naomba hata t-shirt mbili tatu nishutie. Akaniambia chukua hiyo tu inakufaa, hamna shida, wewe kashutie. Au itaonekana vibaya, hamna, wewe nenda kashutie ndio vizuri, si unatangaza chama la nyumbani. Nikawa nimeshutia.
So na kwa story ambazo ulisiaga zamani kipindi kile, ni kama vile wakati mnashuti Mbona kuna changamoto ambayo mlikutana nayo hasa ya ilikuwa ni polisi waliowakamata nyinyi. Ilikuwaje ile story?
Ile story tulikamatwa kwa sababu yule dereva wa ile Noah ambayo ilikuwa inatumika kufanya video kushutia pale ambapo ilikuwa ikikimbia sana mpaka kuna vumbi vumbi fulani hivi. Kule sehemu ile eneo lilikuwa ni la walemavu, walikuwa wanasoma, ni kama kuna sehemu walikuwa wanasoma walemavu wa macho. Kwa hiyo sasa ni ikawa haikuruhusiwa gari iwe na itumike kwa fujo kama zile. Wakawa wametukamata wakatuzuia kushuti pale, wakawa walitozwa faini wakina Solomoni bila shaka. Kipindi kile ilikuwa ni mshike mshike kidogo, lakini mambo yalisolviwa tu yakawa yameisha. Basi tukawa bahati nzuri wakati tumetokea kukamatwa vile tushapata klipu za kutosha. Kwa hiyo tukawa tumeachana tu nao pale, wakawa wamesema basi tena na shughuli ndio imeishia hapo, nyewe hamjajua kama hii ni sehemu ya nani ya watu ambao ni walemavu, mnashutia hivyo afu mnakimbiza hii gari kama hivyo.
Oh.
Ilikuwa ni kipengele, nilikaa pembeni kuangalia tu linaishaje swala basi, kwa sababu sikuwa na lolote la kuchangia. Alafu isitoshe pia nilisikitika tu kwa sababu ile video pia wakina Solomoni walijitoa kunisupport tu, yani kiukweli, yani sikuwaga nimetoa kitu chochote.
Sasa haukutoa wakati tayari kuna watu ambao wanafanya nao kazi, mama?
Ni kweli nilikuwa nafanya nao kazi, lakini sasa hiyo ngoma alisema tu, yani mimi kuna siku nilikuwa nimeenda pale Msozi na kuna washikaji pia walikuwaga wanaendaenda pale. Ilikuwa ni pale nini njia panda ITV pale. Wale washikaji wakawa wananialika alika ile njoo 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 njoo. Alafu sasa na wenyewe kumbe wakina Solo wanajua mimi nina wimbo nimeachia, wakamwambia ule wimbo huyu hapa ndio kaachia. Kwa hiyo ile Solo kumbe alikuwa anaupenda kweli nani yule nani Osama. Akawa anaupenda sana, akamwambia Solo huu wimbo tushoot ujue. Wewe achana na hizo issues za kwamba ukapange na bosi wako. Sisi tunakupa offer hii ngoma tunaishoot wenyewe. Nikiangalia kweli hawa jamani wanashoot vizuri kwa kipindi kile. Nilifurahi sana, nikaja kumsimulia, wewe nimepata offer boss. Kuna video yetu nani, kuna nani video production sehemu nimepata, tukashoot video yetu, wamesema nanishutia mbona. Nikafurahi sana. Na yeye alikuwa yuko kwenye mipango ya kushoot, japo alikuwa na mpango na watu wengine, alikuwa na mpango wa kushoot na washikaji wengine tu. Kipindi hicho walikuwepo pia Chapakazi, Adili, ndio waliwaza.
Yeah. Yeah.
Mimi niliposikia Msozi, akili yangu ikahamia huko, nikasema tutashoot na Adili huo ngoma nyingine.
Ambayo ilikuwa nalia, si ndio eh? Safi, tuko na PNC. Baadaye tukirudi, mara baada ya kuvuta pumzi kidogo, utapata nafasi ya kusikiliza dundo ambalo ni kama lilikuwa linafanana na ngoma ya Mbona. Utakufahamu dundo gani? Nilikwambia kwamba nikirudi au vipi, utapata nafasi ya kusikiliza ngoma inaitwa Story of My Life ya kwake Rayvanny au vipi. Ni moja kati ya ngoma ambayo ukisikiliza vizuri, mimi nilipata nafasi ya kusikiliza au vipi, ni kama vile ina sound kama ngoma ya Mbona ambayo umepata nafasi ya kusikiliza kwenye ngoma ambazo zimempa nafasi kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava. Nazungumzia bwana PNC. Hebu sikiliza kwanza hii kitu, alafu itabidi PNC atuambie kwa nini hizi ngoma zinafanana sana. Nazungumzia Story of My Life, lakini pia ngoma ya Mbona ambayo yeye mwenyewe anahusika nayo.
Nilikuwa naumiza kichwa sana nipate kitu gani kizuri cha kuweza kufanya. Nikawa nakaa napata muda wa kujitenga sehemu ya mazoezi yangu. Kuna siku tu Akatokea mshikaji mmoja katika wale wale niliokuwa na kaa nao, akawa amekuja na kiredio, akawa anasikiliza sikiliza redio vya headphone, vya kuweka headphone, aka vile vyenye kiduara hapo nakumbuka,
Navijua vya CD hivyo.
akawa ameweka nani nyimbo na nikawa nazisikiliza kwenye headphone. Wakati nasikiliza, katika ngoma nilizosikiliza nikawa nimenogewa sana na uimbaji wa huyu jamaa huyu, staili yake. Nikasema kwa sasa huyu jamaa huyu ngoma zake hizi zimehit sana, anafahamika sana. Akasema ni msanii mkubwa, lakini ngoma hii hapa haijatembea kivile sana. Lakini na mimi nikasema humu basi ngoja nitafute vitu vya kuchukua. Nikawa nimejaribu kuchukua chukua baadhi ya melody zilizokuwa zinapigwa mule, huku najaribu kuandikia vitu vyangu. Baada ya hapo nikawa najaribu kufanyia mazoezi, kufanyia mazoezi, nikawa naona inakuja inakuja, japo sio sana. Nikawa nimeongeza na vitu vyangu vingine. Baada ya hapo ndo tukawa tumeingia studio kutengeneza beat. Japo studio kwenyewe sikumwambia hata producer Bizman kama ni hizo melody nimezitoa wapi, au kuna idea fulani nataka unitengenezee labda ifanane na hii, lakini yani nitengenezea tu beat kivyake anavyojua yeye, na wala kujuaga chochote. Watu wengi mpaka imekuja kutoka ndo kama kuna baadhi ya watu wakaanza kusanukia mchongo. Unakuta huyu anasikiliza, akisikiza ile mbona wanajaribu kupiga ikimalizika ile wanaigusa na ile. Kwa hivyo hivyo wengine wafanisha fananisha nani sasa hapa kakopi mwenzake, kwa sababu ngoma yenyewe mwisho wa siku wachache walikuwa, wengine walikuwa hawaijui, kama hawajakusikia sana, wakaona labda kama ni wimbo tu labda ni umetoka tu baada ya Mbona kuhiti. Maana yake Mbona ilikuja kuhiti, sasa huo wimbo ukaonekana kama wenyewe haukuwepo, labda umekuja baada ya Mbona kutoka. Kuna watu wakawa wanajiuliza nani kamkopi mwenzake. Hiyo katika kujadili jadili ndio ngoma inazidi kutembea, ikawa imesaidia. Kwa hiyo nikakubali, nikaona kabisa staili za huyu jamaa kumbe rohoni mwangu nilivyozipenda, nilipenda sehemu sahihi. Ndio maana hata nikawa nikifanya ngoma zangu nyingi nafaa kama naimba kama nachana, japo kuna moja nalia ile niliimba sana.
Sawa, tumzungumzie Bizman au vipi? Bizman ndio ambaye aliweza kuhakikisha kwamba production ya Mbona inakuwa ni moja kati ya production kali sana mpaka hivi sasa tuna bang nayo. Mbali na kusimama kama producer kuhakikisha kwamba umefanya kitu kizuri, yeye pia ana mchango gani kwenye muziki wako?
Ndio Bizman. Bizmani ana, mimi mchango wa Bizmani ni kunitengenezea tu ngoma nzuri, biti nzuri, kwa sababu pia ni mtu aliyekuwa akinipa moyo sana. Ah, wewe usijali. Mimi nilikuwa mpaka yeye namuuliza, hivi hizi nyimbo nazozirekodi kweli nakosea wapi au ni mimi naimba vibaya? Yeye mwenyewe ananiambia hamna, wewe hujiamini tu. Mimi ninavyokusikiliza una sound vizuri tu. Kuna kitu tu hujakipata, ukikipata tu ngoja tutakipata tu, acha tuendelee kurekodi kwa sababu pia una ratiba ya kurekodi rekodi hapa. Katika hii ratiba ulizonazo hapa lazima nikufanyie kitu kizuri. Kitatokea tu kimoja kizuri. Ndio siku hiyo saa ile narudi kufanya Mbona, akasema naona leo tumeshika sehemu nzuri.
Na baada ya ngoma kutoka ikaanza kufanya vizuri, kanifahamu jinsi ambavyo ulianza kuona mafanikio ya muziki kupitia ngoma ya Mbona.
Kwanza kabisa nilikuwa nikiwaza siku moja itatokea nikasimame kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale nyumbani, alafu natoka Dar naenda kufanya tamasha, naenda kuwaonyesha watu kile ambacho nilikuwa nahangaika mtaani na nahangaika nacho, napita huku napita kule, watu wanaona huyu ana haso na muziki wake. Kwa wale watu wangu wa karibu, nilitamani siku nikajaze mtaa nyumbani kwetu wote wahamie CCM Kirumba, na kweli ilikuja ikawezekana. Kwa hiyo ni mmoja wa mafanikio makubwa ambayo niliyafurahia, ndoto zilitimia hizo. Alafu pia muziki ndio umekuwa ni mlezi kwa maisha yangu, kwa sababu mimi niliondoka huko nilipokuwa nikiishi nyumbani Mwanza huko, nilikuja Dar nikiwa tu kwenye mazingira ambayo ni mazito mazito, lakini niliweza kupambana na mpaka nikaweza kuishi nao mpaka leo hii hapa. Nashukuru ni mafanikio hayo, sababu ulinitoa kwenye maisha ya kulelewa nyumbani mpaka kuweza kuishi mwenyewe, umenikuza. Kwa hiyo nashukuru.
Na wewe unakumbuka mkwanja wa kwanza kabisa kuupata kupitia show ambazo ulikuwa unafanya mara baada ya kuachia ngoma ambayo ilikuwa ni shilingi ngapi?
Hela ambayo nimepata yani kabisa kwenye wakati ilikuwa kwanza sio kwenye show. Nakumbukaga ilikuwa ni kwenye hizi nini za ringtone hizi.
Ndio.
Nikapata hela, ilipatikana hela pale, lakini sasa unajua ilikuwa hela zenyewe zinapita kwa uongozi. Kwa hiyo mimi naambiwa tu bana hapa kuna, ilikuwa bado wataka chochote unachokipata pale unaona nimepata, lakini ule ufuatiliaji sikuwa hata nikiuwazia sana.
Hapo ilikuwa mambo kipindi hicho. Kwa nini?
Kwa sababu kama hizi issue za ringtone hizi, kipindi kile kwapo kuna kampuni moja tulikuwa tunaenda tu kule tunaambiwa tu bana, karatasi yako hii hapa, mauzo yako ni haya hapa. Sasa tuelewe vitu vingi watu wengine, kwa sababu unakuta hatujapata elimu navyo sana hivyo vitu. Kwa hiyo tulishukuru tu kwa pale tulichokuwa tukikipata. Nakumbukaga mara ya kwanza kabisa nimekamata ilikuwa ni hela yangu hivi ndio nimepewa, sasa nimekabidhiwa peke yangu hivi. Naiona ilikuwa 200,000. Nilifurahi sana.
Fedha yako ambayo uliipata, ulijiuliza kwamba management ambayo ulikuwa nayo, anazungumzia mama, wao walipata kiasi gani? Na kwa sababu jinsi ambavyo walikuwa wamewekeza kwako, unadhani walikuwa wameanza kunufaika vipi na wewe?
Lakini mimi ninavyohisi kitu kimoja, mamu alikuwa afuatilie issue za ringtone hizo.
Oh yeah?
Hizo zilikuwa ni mimi na meneja wangu alikuwa Muli.
Nani alikuwa?
Kwa hiyo sasa labda sikujua sasa kwa upande wa huko kwa management yangu ambao alikuwa ni Muli anasimamia. Mamu alikuwa ni meneja bosi ambao ndio tulikuwa naye tunadili issue za album tu.
So kwa hiyo Muli alikwambia bwana saini hapa.
Tukifika pale wasanii wengi walikuwa wakienda pale wanaambiwa tu karatasi yako hii.
Saini hapa. So na wao waliandika kwamba hichi ni kiasi gani ambacho kimeingia.
Pale mwisho unaona kabisa maandikio na kiasi chako ni hiki hapa, hiki hapa. Si ndio? Basi sawa, imetokea pale. Hela sasa mimi sikuipigia hesabu ambayo pia ilitoka, iligawanywa kwamba hii hapa ni ya ofisi, hii ni hapa, umesaini hapa kuna 400,000 na kadhaa tu hapo. Haya, hii hapa ya kwako unaishika 200,000, nikaona nimepata milioni 2 nini. Nilifurahi tu kwa hilo, sikufuatilia. Kiufupi hatukuwa tunajua vitu vingi sana. Yaani mtu mwanzo unajua unakuwa watu wanakuwa hawajui, wanawaza kwanza nitatokaje.
Oh. Kwa jinsi ambavyo unaniambia mkwanja ambao ulipata 200,000 na jinsi ambavyo ulikuwa umeweka nguvu zako kwenye muziki, ulishia kujutia kwamba kutokuwa na uelimu ya hivyo vitu vya of course mambo ya sheria ya mikataba, kusaini vitu mbalimbali labda vilikukwamisha?
Kujutia lazima ujutie, kwa sababu mwisho wa siku unakuja kugundua kumbe kuna vitu vingi sana ningevipataga. Kwa hiyo sasa kama imekuwa hivyo unakuwa unawaza ta hivi ingekuwaga hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa vile. Lakini yani kwa kipindi kile mtu unakuwa uwazi vitu vingi sana, kwa sababu unakuwa vijui, alafu isitoshe wewe akili yako kubwa sana inawaza tu ni ile issue ya nani ya kwa muhindi tunapata mauzo yangu nalipwaje? Maanake kila siku unaitwa kwa muhindi pale, unaitiwa kuna kopi kadhaa tu hapa hivi na hivi na hivi, gonga hizo, unapewa kagonge mikopi kurudisha, kuna kisenti chako hapo uchukue uende. Yaani kiufupi mambo yalikuwa ni shagalabaga, lakini ndio hivyo, kwa kipindi hicho tulikuwa tunaona tu poa tu.
Na wewe kwa mara ya kwanza mama walivyokuita kwenda kugonga kopi walikupa shilingi ngapi?
Nakumbukaga kipindi kile cha mara kwanza kabisa kopi zimetoka ilikuwaga ni kama 600,000
600,000.
imetoka. Hiyo 600,000 hiyo, hiyo 600,000 hiyo iligawanywa pale pale akapewa meneja, lakini yani tuliambiwana hii hapa kopi tunagonga, tunaanza tukutoa hizo kopi kadhaa. Baada ya hapa tutaangalia mambo yanavyokwenda. Tukawa tumepewa kopi tukazigonga, Tukarudisha pale, ikawa vile fungu likatoka hapo. Lilivyotoka fungu, meneja akapewa fungu. Baadaye tulijuana na meneja wenyewe sasa. Tulivyojuana na meneja, fungu la muhindi lishatoka, la kwetu limebaki. Basi
Wewe ulichukua shilingi ngapi?
sisi tulichukua ilikuwa ni kwenye 600,000 tulichukua 400,000.
Wewe na meneja Muli B.
Muhindi akasema mimi ninachukua tu hii kidogo, kwa sababu wewe uko na kijana wako mtajuana. Yani kiufupi ilikuwa ni issue za magumashi magumashi kipindi kile. Yani hiyo mkataba hewa ilikuwa.
Mingi sana.
Yani wewe unaangalia, kwa sababu mtu ukijiuliza hizo kopi unazopewa, mtu si anaweza akawapa na wengine kazi, wana nigongeeni hizi hapa. Nigongeeni hizi hapa afu baadaye mniletee. Zinashangaa ziuziki hizo, unaambiwa hizi mpaka ziishe hizi ndio ugonge tena, kumbe zishagongwa sana mpaka uje kuitwa tena kugonga hizo kopi nyingine. Yani umekaa sana afu unashangaa tu kila siku mambo yanaenda yanateremka. Lakini baadaye tukaja kuanza kumuelewa kama tunamuelewa hivi Muhindi. Anasema mambo sasa hivi yameharibika, mambo ya mitandao yameanza kuingia ingia, basi mimi naona kazi kama zinaanza kunishinda. Watu wana nani tu wanachoma manyimbo, wanaweka kwenye makompyuta. Kwa hiyo sasa hata hizi kaseti sasa namuuzia nani? Hizi kanda namuuzia nani?
So, huu muziki nataka nifahamu jinsi ambavyo kwa upande wako wewe umekunufaisha. Yaani kwamba unaweza kusema bana, mimi najidai kwa sababu ya muziki. Kuna kitu nimefanya kwa sababu ya muziki, kama ambavyo unaniambia kwamba ulikuwa unaweza kuchukua kama tu 200,000 na ni kwa sababu ulikuwa kuna mikataba mingi ya hewa. Lakini fedha ilikuwa inaingia, lakini kwako wewe ni kidogo sana. Je, umenufaika na muziki kwa kiasi gani?
Ni kiufupi kwanza mimi nimekuja kupata kuona nani labda muziki umenufaisha kipindi ambacho ndio kimekuwa kigumu kwa upande wangu. Nakumbuka nilipokuja kuachana na management yangu ile mwanzo mwanzo, nikaanza sasa kubahatika kupata zile show show za kwenda Kenya hivi Mombasa pale. Kuna mtu mmoja alishafariki alikuwa anaitwa Malcolm P, alikuwa anatupa tupa sana vimeo vimeo kule. Hapo ndio nikaanza kupata pata ile senti ambayo naona hata inaeleweka eleweka kidogo kunisaidia kimaisha na vitu vingine vya hapa na pale. Kwa namna moja au nyingine kuna umenisaidia. Siwezi kusema hujanisaidia, japo sitamani kusema kila kitu public sana kwenye maisha yangu.
Tunarudi baada ya kusikiza dundo hili hapa linaitwa Nalia ya kwake PNC, ambaye leo nimekuambia kwamba tuko naye hapa na tuna shughuli naye. Endelea kubaki na sisi. Hii hapa ni The Classic ya EFM. Mimi ni Mr. Presenter Rashid Mbegani.